Ndugu zangu, misitu na miti ya asili inakatwa kwa kiasi kikubwa. Mikoa inayokata misitu imetajwa, nataka niirudie: Pwani, Morogoro, Tabora, Lindi na Ruvuma kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunaweza tukajidanganya kwamba tunakata msitu kwa sababu tofauti tofauti, lakini kubwa ni bei ya mkaa kwamba ni rahisi, lakini mmesikia gharama za mkaa kwamba ile bei tunayouza ni sawa na kununua nini. Nasema ngoja nikanunue nguo rahisi ambazo nikinunua bei ya nguo moja labda ni shilingi 300,000, na wewe unasema 300,000 nikienda maduka mengine tapata nguo 6. Sawa, lakini utazivaa siku ngapi kabla haikupauka, haikuchanika, haikuacha athari mbalimbali na kuacha kuweza kuvalika. Lakini ukatoa 300,000 zile ukanunua nguo moja ambayo utaivaa maisha yako, mradi tu una maintain body size, hiyo nguo utaivaa siku zote. Kwa hiyo ni sawa hapa tunasema mkaa ni rahisi, lakini gharama ya mti ule ni kubwa sana kama zilivyoelezwa hapa. Lakini niseme sasa, badala ya kukata miti, tunaikata miti sana kwa sababu ni miti yoyote tu, ni miti imejiotea tu. Na nilimsikia profesa anasema, nilihamasisha kwenye kitabu changu kupanda miti ya kuni. Sasa naomba tugeuze mentality. Miti mingi tunayoipanda iwe miti ya matunda, kwa sababu mti wa matunda utafikiri mara nne kuukata. Kama hakuna sababu ya maana hutaukata. Kwa hiyo kila mkoa uangalie miti gani ya matunda inamea vizuri kwenye mkoa huo, na miti hiyo basi ipandwe. Niliwahi kuambia ndugu zangu wa Lindi na Mtwara, nikaambia tumetoa tamko, na hili nilimwelekeza Januari nikiwa makamu wa rais, akiwa waziri wangu ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika mazingira. Nikamwambia Januari nataka kila mkoa upande miti 1,500,000 kwa mwaka. Na nikamwambia jamaa zangu wa Lindi na Mtwara, sio lazima mpande miti ambayo haioti kwenu. Pandeni mikorosho na mseme mmepanda mikorosho mingapi kwa mwaka, kwa sababu hiyo ndio inaota kwenu. Kwa hiyo na wale wa Iringa, Njombe, pandeni maparachichi. Miparachichi ile mtapata matunda, mtauza, inatunza mazingira, inaleta faida kadhaa. Kwa badala ya kujilazimisha kupanda ile miti tulioletewa mbegu, pandeni miti ambayo itakuwa ina faida sana. Lakini kwa ile miti asili tujielekeze zaidi kwenye uzalishaji wa asali. Alisema nadhani Taifa Gas, na wamesema wana support hiyo project. Naomba na wengine wajitokeze kwenye kuigeuza miti ya asili, badala ya kuikata sasa tuitumie ni miti ya kuzalisha asali, kwa sababu asali ni zao ambalo lina soko kubwa duniani. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wanatusaidia kwenye hili. Taifa Gas kutoa milioni 300 kila mwaka ni jambo kubwa, mkituongeza tutafurahi zaidi, lakini mkichangia vya kutosha kwenye mfuko utakaoanzisha ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo nasema vile vile, wakati nikiwa makamu wa rais na nina bahati na Januari kwenye mambo ya mazingira, kule nilimwelekeza taasisi zinazohudumia zaidi ya watu 300, kuanzia 300 kwenda juu, lazima watumie nishati safi, waache kutumia mkaa, waache kutumia kuni, kwa sababu wao ndio wanachukua kwa kiasi kikubwa. Lakini akiwa kule nadhani hakukaa muda mrefu, akatoka hakulitekeleza na kuelekeza tena leo lile lile kwamba taasisi zile, jela, mashule, vikosi vya ulinzi na taasisi za aina hiyo zianze sasa kujielekeza kwenye nishati safi ya kupikia. Wanaweza kupelekewa gesi na wakatumia gesi. Lakini nimefurahishwa na teknoloji. STAMICO wanazalisha mkaa mzuri ambao kidogo tu unatumia kwa kiasi kikubwa. Uzalishwe kwa wingi.
Nilikuwa nazungumza nao juzi, wakasema ndio tumeagiza mitambo inakuja. Kwa hiyo mitambo ije haraka, mkaa ule uzalishwe kwa wingi ili taasisi hizi zitumie mkaa wa aina hii. Na ni vumbi la mkaa wetu wa mawe unachanganywa na mambo mengine, umeshafanyiwa utafiti, ni mkaa safi, basi utumike mkaa huo badala ya kuendelea kukata miti na kutumia mkaa ambao tumeuzoea. Kwa Januari hutoki mwanangu, nilikuelekeza kule hukufanya, sasa nataka ufanye hapa. Profesa alituambia hili lisije kama amri, bali lije kama mpango, Profesa Tibaijuka. Na kwa sababu hiyo naipa wizara mwaka mzima. Sasa hivi si hesabu. Sasa hivi mnamaliza makongamano, mnaweka sawa taarifa zenu, mnaweka sawa nini. Mwaka mzima wa 2023 nataka mjielekeze kwenye hili la taasisi kubwa kutumia nishati safi. Na mkiliweza hili, wale walio jirani, walio njiani kupeleka nishati safi kwenye taasisi kubwa, na wenyewe wataunga, na itakuwa si taasisi kubwa peke yao, lakini watu wengi watakuwa wameweza kuunga. Kwa ifikapo 2024 nataka nisimame kwa wananchi niseme nimeweza kufanya hili kwa kiasi hiki ifikapo 2024. Ndugu zangu, leo tunazungumzia nishati safi ya kupikia ambayo inakwenda sambamba na mambo yetu ya mazingira. Nirudie lile alilolisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, upatikanaji wa maji Dar es Salaam. Kwanza ni mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yana sura mbili, ile ya kimungumungu, lakini pia man-made, yale ambayo tumeyafanya wenyewe. Na kwa kiasi kikubwa kupungua maji mto Ruvu ni matendo yetu wenyewe. Kwanza tumeambiwa hapa mkoa ule ndio unakata misitu kwa kiasi kikubwa, kwa vyanzo vya maji vinakauka. Vyanzo vidogo vidogo vilivyokuwa vikichangia maji ndani ya mto Ruvu vinakauka, maji hayaendi. Na yale yanayokwenda njiani huko unakuta watu wanaolima wameblock, wameweka vizuizi, maji hayawezi kuflow. Unakuta mamashine makubwa yamewekwa, yanapampu maji kwenda kwenye mashamba, tena mashamba ya wageni, wala sio mashamba ya labda wenyeji wa eneo lile, hapana. Unakuta vizuizi kadhaa, watu wamejenga ponds humo ndani, mabwawa, wanafuga samaki humo humo. Sasa mkuu wa mkoa Dar es Salaam na Pwani, lakini pia DAWASA, nataka muhakikishe kwamba mmekwenda na mmehakikisha zile blocks zote zilizoko kwenye mto Ruvu zimeondoka. Nilizungumza na DAWASA wakasema wamefanya hiyo operation mwezi uliopita. Binadamu ni mzito sana. Inawezekana mmepita mwezi uliopita, mkiondoka tayari wameshaweka blocks. Naomba sana mwende mkazunguke, kama ni kupitia kwa helikopta, kama mtapita kwa miguu, kama mtakwenda na magari yenu, nataka mkasafishe mto, flow iende ikachangie upatikanaji wa maji kwenye maji safi na salama. Lakini la pili umelitaja vizuri, lakini nitamtaka Waziri Mkuu aende akahakikishe vile ulivyosema ndivyo ilivyo, kwamba ule maagizo niliyotoa ya kuunganisha maji kutoka Kigamboni kuunganisha Dar es Salaam na pesa tayari zilishatoka, nataka nione ile flow ya maji lita milioni 70 zinaingia Dar es Salaam ili kupunguza kasi hiyo ya upungufu, kupunguza makali ya upungufu wa maji ndani ya mji huu. Lakini la tatu, Dar es Salaam hii ina miundo mikongwe ya usambazaji wa maji. Pengine miundo mingine ilijengwa huko Dar es Salaam ikiwa na watu milioni 3. Leo tunahesabu watu milioni 5. Kwa hiyo wale wanaohusika na maji, DAWASA na Wizara ya Maji, waangalie pia muunganisho wa maji ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu ukisoma kazi iliyofanywa, Dar es Salaam ina uwezo wa kupata maji kwa 100% Kuanzia mwakani, mwaka 2023, 100%. Lakini bado maeneo mengine wanalia. Sababu nyingine ni ujenzi wa holela ndani ya Dar es Salaam. Watu wamejijengea tu huko kiasi ambacho mabomba hayawezi kupita, mfumo wote utakao design hauwezi kufanya kazi, bali ni kuchimba visima na kutoa maji kwa watu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na sekta husika, nataka muyasimamie hayo, na waziri mkuu ndiyo atawasimamia nyie. Hayo ni ya muda mfupi ya kuhakikisha tunaondosha hilo tatizo, lakini la muda mrefu ni lile ulilolisema vizuri la kujenga bwawa la Kidunda ambalo jana mkataba umesainiwa na serikali, tayari tumeshatenga fedha za kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda. Bwawa hili litachukua muda mrefu, nadhani kumalizika kwake tu ni miaka 2 na kujaa kwake jinsi mvua zitakavyokuwa zinanyesha, lakini baada ya miaka 5 6 mbele, 4 5 6 mbele, Dar es Salaam itakuwa na akiba reservoir kubwa ya maji na tutakuwa tuna uhakika wa kupatikana kwa maji. Sasa ndugu zangu washiriki wa semina hii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa mara nyingine tena kuipongeza Wizara ya Nishati kwa shughuli hii. Mmeipanga vizuri kwa ubunifu mkubwa, mada ni nzuri, wazungumzaji wapo, sura ninazoziona mbele hapa, nina hakika nikiondoka na kesho mambo makubwa yatazungumzwa, na pengine ule uchambuzi wa sera na roadmap ya kuondosha tatizo hili utaanzwa kuchangiwa hapa. Mimi niwatakie kila laheri katika kazi hiyo, na huu ndio mwanzo wa safari ya nishati safi ya kupikia. Kwa niseme tu kwamba tunachokitaka ni nishati safi, salama na endelevu ya kupikia. Baada ya kusema hayo, basi niendelee kutoa shukrani zangu kwa wote mlioshiriki kongamano hili.